Bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii design kama watu wamechafukwa na mtu ambaye anaonekana kuzungumziwa sana ni Harmonize, au sio? Sasa Harmonize bwana, jana ameweza kuposti video hiyo ambayo unaiona hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonesha jamaa fulani hivi mfupi kweli kweli, alafu pale chini akaja akaandika kwamba haraka haraka nikajua huyu ni bosi wangu wa zamani. Unaona kwamba kwa haraka haraka akajua huyo ni bosi wake wa zamani. Sasa watu swali likaja kwamba bosi wake wa zamani nani? Hebu twende tutajua kwa mbele, watu wakasema ni nani huyo. Anasema kwamba duniani wawili wawili jamani, na anavyopendaga kupati, yani ni yeye kabisa. Unaona kwamba duniani wawili wawili jamani, na anavyopendaga kupati ni yeye kabisa. Sasa swali likawa kwa watu kwamba huyu bosi wake wa zamani ni nani ambaye alikuwa mfupi design hiyo, alafu alikuwa ni white, kwa sababu Harmonize bwana kabla kuingia katika record label ya WCB huko nyuma, hatuna historia ya kwamba alishawahi kufanya kazi kwenye kampuni fulani au alishawahi kufanya kazi sehemu fulani, ila alikuwa tu anasema kwamba yeye alikuwa anajishughulisha na uuzaji wa nguo za mitumba pale Kariakoo, au sio? Kwa hiyo anaposema kwamba kwa haraka haraka alijua yule ni bosi wake wa zamani, ni nani huyo bosi wake? Naona hapa Karima Story akaja akacomment kwamba salamu njoo uue mtu huku, sio kwa utani huu jamani, Makonde anajiamini nini? Inakera eh? Kwamba bwana watu kumbe huyu bosi wamemfananisha na Sallam SK. Watu wameenda moja kwa moja kwamba hapo Harmonize atakuwa amemlenga Sallam SK kwa sababu Sallam SK ndo mtu ambaye alikuwa naye katika record label ya WCB ambaye alikuwa amesimama kama manager wa Harmonize, au sio? Na kulitokea na vitimbili timbili baada ya Harmonize kuweza kujitoa katika record label ya WCB kwamba design kama Harmonize alimwanifall na alimwanifall Sallam SK, na Sallam SK pia anasikia na yeye design kama akamblock Harmonize. Kwa hiyo kila mmoja ilikuwa ni mbwai mbwai, au sio? Na kuna kipindi ambapo Harmonize alikuwa ana party ambapo alikuwa anamfanyia birthday Jembe ni Jembe. Sasa kwenye ile party nasikia kwenye yale mazingira ambapo alikuwepo Sallam SK, sijui alikuja kulala, sijui alikuja kupumzika, sijui alikuja kufanyaje, lakini yeye alikuwa na mishe zake. Sasa Harmonize baada ya kumuona Sallam SK yupo katika lile eneo, basi ikabidi party yailishwe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, manake uhusiano uliopo kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize watu wanasema si mzuri. Sasa imekuwaje Harmonize anaposti jamaa huyo mfupi kweli kweli, alafu anasema kwamba kwa haraka haraka nikajua huyu ni bosi wangu wa zamani. Kwa hiyo Karima Story anasema kwamba hebu salamu njoo uue mtu huko, kwa sababu si kwa utani huu. Makonde anajiamini nini jamani? Au hapa mwingine anasema kwamba kaanza kujipendekeza, kaona hali ngumu kweli kweli. Watu wanasema kwamba kwa vile video zake asivi design kama hazipati viewers na hali mtaani imekuwa ni ngumu, anapiga show za bure. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaamua kuanza kujipendekeza mdogo mdogo kurudi katika record label ya WCB. Kuna mwingine akasema kwamba Makonde amekosa show, sasa akaanza kujipendekeza. Kama ambavyo nimekwambia kwamba alipokuwa katika record label ya WCB, meneja wake ambaye alikuwa anamshughulikia, alikuwa anamsimamia mambo ya show, mambo ya nini, alikuwa ni Sallam SK. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Makonde amekosa show, sasa hivi akaanza kujipendekeza kwa WCB. Kuna mwingine akasema kwamba anaforce kiki mseleleko, hawana habari na yeye. Unaona kwamba anatafuta kiki mseleleko design kama hawana habari na yeye. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ndo huna habari naye, tatizo mnakalili maisha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anaanza kujileta mwenyewe akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Harmonize bwana akaanza kujisogeza mwenyewe katika record label ya WCB. Kuna hapa anasema kwamba huyo Makonde anatafuta kiki, mjinga huyo kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba mtu akitoka sehemu sio wote wanageuka kuwa maadui, au sio? Kwamba mtu bwana kujiondoa katika record label ya WCB haimaanishi kwamba mtu yoyote ambaye yuko pale ndo adui yake na Harmonize, au sio? Kuna wengine ambao bado wanampenda, bado wapo naye karibu na vitu kama vile. Na watu wengine wanasema pia hata Diamond Platnumz inawezekana nyuma ya pazia wanaelewana na Harmonize, ila wameamua kufanya vile sababu tu ya biashara. Kuna mwingine akasema kwamba sisi tunahangaika kutengeneza mitimu, wenyewe wanajua wanachokifanya ni nini. Kwamba watu bwana ndo wanahangaika kutengeneza timu mbalimbali, lakini wenyewe Wanajua nini ambacho wanakifanya. Kuna mwingine akasema kwamba manie, hivi kuna mtu kakereka, design kama haimstui Diamond, au sio? Kwamba kama kuna mtu kakereka basi kwa Diamond Platnumz haimstui. Na hizi ni kauli ambazo zinatoka pande mbili zote. Diamond Platnumz anasema kwamba nitakukera sana, lakini Harmonize kwake ni hainistui. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba mmekereka, basi Diamond haimstui. Kuna mwingine akasema kwamba nitakukera zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba du, sasa hivi naona mambo ni moto, watu wanafuatiliana kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba hao hata hawajawahi kuchukiana, tatizo nyie ndo shida. Unaona kwamba mbona kama Harmonize pamoja na Sallam SK mbona hawana tatizo, lakini mashabiki ndo shida, au sio? Na anasema kwamba mtakerekwa zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba kwani ametaja jina, hebu acheni uchonganishi bwana. Kuna mwingine akasema kwamba wamefanyaje hao jamani. Kuna I say comment za watu ni nyingi sana, alafu design kama zote zinamrenga Harmonize kwamba ameanza kujisogeza karibu na Sallam SK. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba ho, ameona ameshindwa, ameona design kama nje hapaendi, ameona star wake unaanza kupungua, ndio maana ameanza kujisogeza katika record label ya WCB. Na sidhani bwana kama Harmonize kweli anaweza akachukua uamuzi wa yeye kurudi katika record label ya WCB. Sasa hivi kashajitegemea na ana record label yake mwenyewe, au sio, ambayo ni Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi tu ajipange kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anakuza brand yake na miziki zake zitaondoka tu, au sio? Watu wengi hapa naona wanamrenga na kusema kwamba Harmonize ameshindwa, ameona video zake haziendi, ameona sijui nini, lakini yote na yote mziki ni biashara, na kwenye biashara haga kuna hasara na faida. Kwa hiyo Harmonize ni hasara, lakini kwa baadaye ataweza kupata faida, kwa sababu watu wengi naona wanaongelea kuhusiana na yeye kutopata show, kwamba anapiga show za bure sijui nini nini, lakini pia muziki zake hazitembei katika platform ya YouTube na vitu kama vile. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2gether Online. Kama hujasubscribe, gusa button neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijali. Hala.
Is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of